HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Dunia ina magumu,
Dunia ina magumu, dunia ina magumu.
Dunia ilitusonga, dunia,
Dunia yatusonga, watusonga wazazi, ili tuache imani.
Dunia,
Dunia yatusonga, watusonga wazazi, ili tuache imani.
Wa dunia watusonga, watusonga wazazi, ili tuache imani. Dunia,
Dunia yatusonga, watusonga wazazi, ili tuache imani.
Wa dunia ilitudanganya tuache mahali watatuoya.
Wa dunia walitudanganya tuache mahali watatuoya.
Wa dunia ilitudanganya tuache mahali watatuoya.
Wa dunia walitudanganya tuache mahali watatuoya.
Na wengine walipatayo kuacha mahali sababu ya pesa.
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 Mfalme usinase na dunia
Na mambo yote ya dunia.
Mfalme
Usinase na dunia na mambo yote ya dunia.
Mfalme
Usinase na dunia na mambo yote ya dunia.
Mfalme
Usinase na dunia na mambo yote ya dunia.
Sasa shikate bombe kubuli binu moki mbambo. Tabona kila boti. Alo Israel.
Alo Israeli.
Alo.
Alo.
Hello.
Obasha.
Ha. Chungania lakini tani ya msababa utula mpaka wa otro. Yeti mubabwalu ifinji mubabwalu itula sababu o otro. Alo Israel.
Alo Israeli.
Alo.
Alo.
Hello.
Obasha.
Hata pia pamoja na media zilisaidia kutangaza kanisa la tatu Malkia Ubembe, alivyosema mwalimu hapa wa jana, mwongozi wetu wa kanisa. Unakutesha mu mabare. Musa kasola chama tuchao kole ana anyanga, lakini sakambare waise ole ole omaelo oma amo mina nambari nja ai da nyanga asola amo mina mbare akwela waka mo mina waise. Alo Israel.
Alo Israeli.
Alo.
Hello.
Hello.
Obasha.
Mpaka badingo basho batito media bafungira malikia dingo. Dingo nimeona hapo dingo. Dingo bafungira malikia ebino. Bafungule tabafungira batu tata dingo bafungira numba. Alo Israel.
Alo Israeli.
Alo.
Alo.
Hello.
Obasha.
Twarufungiro jengo tatwafungiro imani. Na katika chaguo kuna chaguo moja tu. Kila lwa ukiwa maungu. Kile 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 ikiwa nataka. Kele kele ele emu ele nataka ieru ama elu ibo bashe bo abeche butule ne bwana. Alo Israel.
Alo Israeli.
Alo.
Hello.
Hello.
Obasha.
Tata wa Israeli yeye moja tu. Ndio mkombozi. Communication namba 703 nasema le libérateur est Tata wa Israeli. Mkombozi ni moja tu, Tata wa Israeli. Mshuhuda wa kwanza kusikia ushuhuda wa Yesu Kristo alikuwa Yohane. Mshuhuda wa kwanza kusikia ushuhuda wa Yesu Kristo alikuwa Yohane. Watu wakaenda ubishi. Ai Yohane, ubibona uli wabatiza na uli mtoyongo moyabatiza tushitenge beni. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Obasha.
Yohana alotenda bino. Niwe mule ewe ya yeno so ocho di milimo londa ocho. Lakini ine ewe ashipaswa songo mbele ili ninapunguza. Tata wa Israeli wa mwongozi wetu wa mesha lutubula bino. Ashukuru balo batu bakalo ashimumanya Tata wa Israeli batata tiyama. Nyemo chishibuke mwe pe partout. Omapikipiki, mitukali, maboti, omakinga, kila fashi. Ya abele twashukuru benu bakalo mumutaja jina lya Mungu, Mungu wa leo. Mungu yupo. Mungu yupo, ndio tunashukuru. Siku moja watajua huyu Mungu ni nani? Na si mwingine ni Tata wa Israeli embwintachi. Sepomba mwene balo, seto sema ama lwanga hanga ebukala bukala ndanga msomo. Alo Israel.
Alo Israel.
Alo.
Alo.
Hello.
Obasha.
Ya ota mimi nkongota ai Tata wa Israeli embwintachi. Sepomba mwene maelo. Seto sema hama. Ashuki ashuki. Alobi alobi. Apesi biso puissance ya kutungisa bandoki. Te. Na ukiwa na chaguzi mbaya utajibia vibaya. Mkiingereza muko kitu moja wanasema 5W. Ile ni iko mu journalisme 5W. Ukisikia wanauliza why, unajua nitajibia hivi. Wakiuliza where, nitajibia hivi. Wakiuliza what, nitajibia hivi. Lakini ukienda vibaya na ile swali pia utajibia vibaya. Alo Israel.
Alo Israeli.
Alo.
Hello.
Hello.
Obasha.
Makanisa yako mengi sana. Kama vile zilivyo kadi hapo kambini. Kila mkimbizi ana kadi. Lakini kila kadi ina jina yake. Kuna kadi zinaitwa note of concern. Wamoja wana hizo kadi, note of concern. Zingine zinaitwa asylum seeker. Zingine zinaitwa proof. Alo Israel.
Alo.
Alo.
Hello.
Hello.
Obasha.
Kadi zote hizo zinapata huduma, chakula, kupata maji, dawa, kila sehemu. Lakini kuna kadi moja tu ambayo ni proof. Ndio inasababisha mtu kwenda Marekani. Inasababisha mtu kwenda Sweden. Inasababisha mtu kwenda Australia. Inasababisha mtu kwenda Canada. Na ile proof si mwingine ndio Tata wa Israeli. Proof ya ulimwengu. Ndio proof ya ulimwengu. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Mubasha.
Lakini zote sio kadi, lakini zote tatu sio kadi. Zote tatu sio kadi. Altari tuli la kadi. Demo poketa demo pote yaoni. Oyo Marekani. Alo Israel.
Halo Israeli.
Alo.
Halo.
Hello.
Mubasha.
Tata wa Israeli ndio proof ya maisha ya hizi zote dhehebu zote. Kwa sababu communication namba 526 inatuambia alinea yake ya tatu, le but de l'église c'est de conduire l'homme au paradis. Hiyo tu ndio lengo la kanisa, kupeleka mtu paradiso. Mimi ni president Bilombe. Bilombe inacheza na AB3, Bilombe inafunga AB3, Bilombe inafunga Alliance, Bilombe inafunga D1, Bilombe inafunga Mana. Mwisho wa Bilombe ni nini? Kombe. Alo Israel.
Halo Israeli.
Alo.
Halo.
Hello.
Mubasha.
Lakini ikifika mbele Bilombe inafunga na Etoile. Etoile inabeba kombe. Bilombe alifanya nini? Ndio kazi watu mnaofanya yote ni bure usipofika kumaelo. Hautaona mlango wa mbinguni. Halo Israel.
Halo Israeli.
Halo.
Hello.
Hello. Kwa sababu gani?
Mubasha.
Niko na wababa ndani yangu. Mnawaona hapa? Ndio kugeuza sura kwa Yesu. Yesu akageuza sura. Elo karoso la bende. Yamo. Ya mbuchi. Ebi ya ng'ombe. Nani mwenye kujua Biblia tuambie Yesu akageuza sura. Ilikuwa sura gani aliyogeuzwa? Ya mbuluswele? Ilikuwa sura ya mbuluswele?
Hapana.
Wewe. Wewe. Halo Israel.
Halo Israeli.
Halo.
Halo.
Hello. Ina maana maumbile ya mtu yanageuka kama ukijazwa na Roho.
Mubasha.
Na Roho anaongea lugha ya watu wale ambao wanaishi nao. Mimi niingiliwe na majaba, babu yangu majaba. Niko Marekani, niko na wazungu. Watanisikia? Mbachuba, mbachuba, na huyu mbachuba, mbe bushi mbe bomani. Lakini mpaka ile roho wa wale watu kuingilia watu. Sata sata prata this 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 ora ti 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 denga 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 awa tete tu muungwa wewe wewe. Halo Israel.
Halo Israeli.
Halo.
Halo.
Hello.
Mubasha.
Tunajisifu kwa sababu ya uwezo wa Tata wa Israeli. Mjiandae chipukizi yangu. Mjiandae chipukizi yangu, mjiandae. Chipukizi yangu, mjiandae. Chipukizi yangu, mjiandae. Sisi tunajisifu kwa sababu ya jina takatifu la Tata wa Israeli. Nitamalizia na kitu kimoja hapa. Chipukizi wanajiandaa. Tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka wa 2017 kulifika misionari mmoja kutoka Marekani, aliitwa Douglas. Jina lake aliitwa Douglas. Misionari huyu alikuja huko Afrika kutoka Marekani kuja anatafuta nyota. Alisikia nyota iko Ubembe, nyota iko Afrika. Akafika Kenya. Kenya ukamwambia, hiyo habari tunaisikia kasikiaka pande za Uganda huko. Akafika Uganda wakamwambia, hizo habari ungefika kwanza Rwanda. Akaingia Rwanda wakamwambia hiyo habari iko Kongo. Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo. Jambo. Mubasha.
Na hicho kipindi Kongo kulikuwa vita sana, kulikuwa vurugu. Kulikuwa vurugu kuese. Akaona hapana, wakamwambia hivi, hapana, hao watu hao unaowatafuta wako Tanzania wengi katika makambi. Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo. Jambo. Mubasha.
Akaingia Dar es Salaam kutafuta kibali cha kuingia hapa kambini. Akaingia kambini, akamwona Pastor Ndoloma, alikuwa kama Ede wa kanisa la Fellowship Church, yuko Mudin pale, ile njia ya kushuka ku Centre de Jeunes, kanisa la kwanza hapa. Akamwona yule pastor akamwambia, nahitaji kuonana na watu wa makanisa humu. Halo Israel.
Halo Israeli.
Halo.
Hello.
Hello.
Mubasha.
Cha ajabu wafalme wa Mungu. Cha ajabu ndugu zangu, iko Dar es Salaam nitafuta kanisa itakayompokea. Kufika hapa akasema napenda kuongea na watu wa makanisa. Lakini swali lake la kwanza, huku mna kanisa? Halo Israel.
Halo Israeli.
Halo.
Halo.
Hello.
Bobasha.
Anatoka Dar es Salaam anatafuta kanisa itakayompokea humu. Anapata fellowship. Anafika humu, anaonana na pastor wa fellowship, hebu nitakupa jengo. Nitafutie wachungaji wa makanisa tuongee nao. Tena swali la kwanza, huku mna kanisa? Halo Israel.
Halo.
Halo.
Hello.
Hello.
Obasha.
Kama aliuliza huku kambini, huku Tanzania, huku Afrika. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Huku Afrika muna kanisa? Huku Afrika muna kanisa? Hiyo kanisa wakati lilipokimbia lilikuwa na matatizo gani? Hilo kanisa linaitwa jina gani? Hilo kanisa linaishi wapi? Halo Israel.
Halo Israel.
Halo.
Hello.
Hello.
Bobasha.
Alikuwa na swali sita lakini alituchanganya. Nitamwambia mimi natoka Marekani. Mimi ni Marekani lakini uraia wangu ni wa mbinguni. Lakini asili ya Israeli. Yeah. Mtu mmoja tubira tuzatu. Ole raia wa mbinguni wa Marekani wenu lakini ole mbotero wa Israeli. Tubire sawa. Kazi yangu mimi nakuwa naomba kutafuta roho anashuka wapi? Kazi yake yeye au wao kikundi chao, kazi yao ni kuomba watafute roho anashuka wapi? Halo Israel.
Halo Israel.
Halo.
Halo.
Hello.
Bobasha.
Ni miaka 8 tangu aende hatujapata majibu yake. Lakini siku ya pili ya seanse ya ule mzee walitukimbia. Bale tubatwire bo mile bale tuseni. Bale tumisa amano fellowship ano EPSF abana n'Abaislamu. Mheshimiwa aliyekuwa kambi mdogo pale Delase tulikuwa naye bado yuko hapa kambini. Wakatukimbia ni bamalikia mujibia jibia bimu byabo noza. Babu bajibia ishira kanisa asipali oh ele kanisa ikiwe na bengi. Halo Israel.
Halo Israel.
Halo.
Hello.
Hello.
Bobasha.
Ikiwe na bengi. Olobolange unike. Niki bolange tola soma nake. Tola ela kikaleni. Dekambi. Becho wakati uruchi kule na makasa tucho. Tubile tu zone ya anachi. Tubile tu secrétaire pale bete zone. Lakini wakati uruchi kule tola ema. Halo Israel.
Halo Israel.
Halo.
Hello.
Hello.
Bobasha.
O emele mwali byake mungu uchi kule wa Israel ola ema. Dekambi telo oh no oh tu dekambi yo mheshimiwa. Chishi myewe. Abile de zone, abile secrétaire, acha kuna de zone ale. Mmoja huku kuna kikao. Tangia sasa huyu ndio dekambi. Tolo ema. Olo ema atikia Kongo. Halo Israel.
Halo Israel.
Halo.
Hello.
Hello. Na waisa uchakulola Mungu oshi eme oya era. Inos. Oshi eme oya era inos. Mungu anatuambia mkomunikasio yake namba 569, kama sidanganyike mbingu, faites toutes les recherches. Fanyeni utafiti wowote ule, Tata wa Israeli anasema, isipokuwa utafiti wa kugusa madawa, utafiti wa kugusa maji, utafiti wa kuwa mlozi mchawi, ile tu. Fanyeni utafiti wowote wa kuwa dekambi, uwe mtu wa UN, uwe nani, lakini usiguse madawa na uje kupokea uwezo wa Mungu, utakuwa mtu salama. Halo Israel.
Halo Israel.
Halo.
Halo.
Hello.
Bobasha.
Waisa sala bekilikili atombo ekilikili amena. Waisa limbobo wasala lwa olwa maelo. Ongimbo ba woso washasala lolwa ele eja. Ta ike olebo ona leyo obimbe milomo na owa. Halo Israel.
Halo Israel.
Halo.
Halo.
Hello.
Bobasha.
Chipukizi yangu, chipukizi yangu. Chipukizi yangu, ingieni, ingieni chipukizi, ingieni.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.